Dens in that area. We will bring you that story from Njiru a little bit later, but now victims of Owino Uhuru lead poison in Mombasa boycotted a meeting called by NEMA, insisting that the meeting was purposely put at a GSU camp in Mataa ya Ndege area to intimidate them. They, at the same time, argued that the Mataa ya Ndege was not part of the Owino Uhuru community, which was affected by the lead poisoning and where the courts directed that cleaning should be done. This happened a day after the victims and activists stormed a NEMA meeting at Mombasa County Commissioner's office. Tobias Chanji with more.
It was on Wednesday when an environmental activist and the victim stormed a stakeholders meeting called by NEMA at the Mombasa County Commissioner's boardroom. Come Thursday, and the area chief had a rough time convincing the Owino Uhuru victims to attend a meeting at a neighboring GSU camp in Mataa ya Ndege area. This did not escape the wrath of the victims, who said this was intimidation.
Hai, sahii tunashangaa mkutano Owino Uhuru inapelekwa Mataa Ndege. Chief mwenyewe ananiambia tuende Mataa Ndege tukasikize mambo ya Owino Uhuru. Nimemuuliza, sisi tuko Owino Uhuru ama tuko Mataa Ndege?
Court judgment where the court mentioned Mataa ya Ndege, that's a different community. The Supreme Court was very, very clear that this case touches on 13.5, 224 houses that are within the Owino Uhuru community.
They gave an account of what they have gone through because of the lead poisoning, even as they vowed to go to court to sue NEMA.
Eza mtoto wangu Sami pamoja na my wife Catherine Awuor.
Mimi ni mmoja wa wale waathiriwa na pia mtoto wangu aliathirika.
Alipatwa na ile ugonjwa akatoa mimba, kama zilitoka mimba tano, nikazika watoto watano.
Nilikuja nikakutana na hiyo kitu nikakuwa mgonjwa, nikaenda polisi nikalazwa wiki 2. Saa hii niko na mzee wangu hana macho. Saa hii kijana wangu alichanganyikiwa akili, alipomaliza university akachanganyikiwa akili. Saa hii msichana wangu pressure inamsumbua. Mimi natumia 5,000 kwa mwezi kununulia hawa watu wote ndawa.
The victims received support from the area MP Badi Twalib, even as NEMA defended itself.
NEMA walikuwa kwa wapi? Leo NEMA wampata story ya milioni 700 ndio wantoka sasa mbio. Jana wafanya mkutano kwa Deputy County Commissioner, ati leo waitishe watu tena. Katika kuitisha watu sio Owino Uhuru, waitishe watu kando ya Owino Uhuru. Uliona wapi mahali kwenye shida watu wakaondolewa kwenda kuizungumza shida hiyo mahali kwengine? Ina maana kwa kuna njia fiche.
Na kama tuko outside the timeline, nani ataamua? Ni sisi hapa ama ni court ile iliamua? Si tuende iko court, sisi tumesubmit yetu na yeye asubmit yake kwa court, aseme tuko outside the timeline.
Tobias Chanji, KTN, Mombasa County.
The Health NGOs Network and the Kenya Women Parliamentary